Jambo.
Ajambo, bibi yako analalamika siku nyingi hujaenda kumsalimia.
Mbona kama uko sawa?
Yaani nimetembea hivi jua linapowaka macho yananiuma hatari.
Naona kama unalia au baba amekupiga?
Hapana, sasa nipige saa ngapi mwanangu? Macho yanasikia yananiuma, lakini nitakuwa sawa muda si mrefu.
Pole.
Asante. Fatuma mwanangu, ujue shule zinakaribia kufungulia.
Yeah. Najua.
Sasa nimekufanyia mpango wa shule, nimeshafanikiwa.
Eh?
Hivyo ujiandae kwanza form 1.
Kweli mama?
Ndio.
Yaani siamini macho yangu.
Kwa nini mwanangu tena?
Yaani naona kitu ambacho kama ndoto.
Hapana, kinachotakiwa wewe uweze kunifurahisha mimi. Unavyoanza shule usifanye mzaha kabisa na shule. Uzingatie elimu, ufanye vizuri shuleni, basi hiyo ndo furaha yangu mimi.
Yaani nakuahidi mama, yaani sitoichezea hii nafasi.
Unaniahidi kweli?
Kweli nakuahidi.
Sawa, mimi nitafurahi nikiona kweli ulichoniahidi unakitendea haki.
Yaani na nitafanya kama ulivyosema.
Nashukuru.
Kwa baba ndo amelipa ada.
Mwanangu, mara nyingi sipendi kukuelezea mambo anayofanya baba yako, na nimekuwa mstari wa mbele kabisa kukukanya usimchukie baba yako na umpende, na usione mimi nina thamani kubwa kuliko baba yako. Hapana. Lakini nilichokifanya, nimeenda kuchukua mkopo kwenye vikoba, kwa sababu unajua kabisa mwanangu, mshahara wangu na makato mengi kwa sababu ya mkopo. Kwa hiyo imebidi niende nikakope kwenye vikoba ili nikakulipia shuleni uweze kusoma. Hii ni kwamba nakuonyesha jinsi gani mamako ninavyopambana. Kesho na kesho kutwa na wewe utakuwa mama. Inatakiwa na wewe uwe jasiri, ukiona changamoto yoyote uweze kuitatua kwa haraka, kwa sababu unajua kabisa mimi ndio mama. Na usije ukamdharau mume wako, wala usije ukaonyesha picha mbaya kwa watoto wako. Kwa hiyo mambo yote haya anayofanya baba yako usimchukie, yule atabaki kuwa baba yako tu.
Yaani mama, mimi nafurahi tu na nakuahidi, yaani sitofikia hatua ya kumchukia babangu.
Sawa sawa, mimi nafurahi kusikia hivyo, ndio maana nakupenda.
Mama, yaani nafurahi tu, yaani sitofikia hata hatua ya kumchukia babangu.
Sawa. Sasa hapa leo nataka nikufunge mpaka utaona kweli mimi hii michezo.
Yaani leo sitoruhusu nifunge hata kidogo. Subiri
Kaokote mami, nachimba shimo.
Aya, subiri.
Haya.
Sasa mke wangu, mpenzi wangu, utakaa hivyo mpaka saa ngapi? Eh? Uje tulale, Lazizi wangu. Eh? Unionee huruma mtoto wa mwenzio.
Unanipaka mafuta kwa mgongo wa chupa. Kipenzi changu, la Azizi, mwandani wangu wa moyo. Siku zote hizo ulikuwa wapi mpaka iwe leo?
Wewe unajua nimelipa mahali kubwa sana kwako kwa kukupenda wewe na kukuthamini. Nimetoa shamba na nimelipa ng'ombe wengi kwa ajili yako mpenzi wangu.
Sikiliza mzee Manyanza, nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi leo sitoweza kulala hapa mpaka uniambie ni lini utaacha kunisaliti.
Unajua wewe hujatambua thamani yako kwangu. Wewe ni mke wangu wa halali. Ndoa yangu na wewe imeshatengenezwa kwa Mungu, haiwezi kuvunjika. Nazunguka kote huko, lakini ikifika wakati jua linazama, mimi lazima niripoti kwako, ndio ujue nakupenda Lazizi wangu.
Aha, sawa sawa kabisa. Kwa maana hiyo kumbe na mimi naweza nikaenda nikazunguka kokote, jua likizama na mimi narudi hapa ili uwe, yani unipende zaidi kuliko ninavyotulia na kukuheshimu.
Sasa hiyo madharau hayo mke wangu, hiyo kunikosea heshima. Sasa wewe ukazunguke kwa nini?
Mume wangu, sijui ulikuwa unataka nikufanyie nini? Kwa sababu hivyo vitega uchumi ulivyokuwa navyo, sababu ni mimi nimeenda nimekuchukulia mkopo. Mpaka dakika hii mimi Nakatwa mshahara wangu, eh? Lakini kunitunza tu ile pesa ambayo mimi nimeitafuta, kunitunza unashindwa, hela ya kula humu ndani ni shida kuniachia wewe na wanawake, wanawake na wewe. Mimi mpaka dakika hii nikikwambia makato yangu mimi ya kazini, Mpaka sasa hivi nikikwambia kumebakia shilingi ngapi hujui, lakini kutwa wewe ni pombe, wanawake. Unataka mimi nikuthamini vipi?
Basi mke wangu, nakuomba radhi, usiongee sana, utawapa faida majirani. Mimi nakupenda mke wangu.
Majirani gani mume wangu? Wakati nikikufumania mwenyewe mpaka barabarani na watoto wadogo kabisa ambao mimi hata siwezi kusimama nao barabarani, lakini mume wangu wewe ndio unaenda unasimama nao.
Basi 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 basi
Ninaomba usinishike kabisa, unanidhalilisha sana.
basi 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 mke wangu, basi
Watoto mpaka makamu ya mwanao unasimama nao barabarani.
basi basi basi, nisamehe mke wangu, basi naomba msamaha, basi naomba msamaha, basi naomba nisamehe mke wangu, basi.
Kabla hatujaanza somo letu leo, nimewajia na mgeni. Mgeni huyu yupo kwenye kitengo cha kuwaelimisha wakina mama jinsi gani ya kuweza kujitambua. Hivyo nitamkaribisha awasalimie, atajitambulisha. Baada ya hapo somo letu linaendelea. Karibu.
Asante sana. Kina mama, habari zenu jamani?
Nzuri.
Wazima kabisa. Kina mama moto.
Wazima.
Moto! Mimi naitwa Susan Godwin Chubwa, ni mwalimu wa wanawake kuwafanya wajitambue. Umeelewa? Mimi nawasaidia wanawake wenzangu ili mjitambue na mjue nyinyi ni kina nani katika hii jamii. Unatakiwa ujue wewe ni nani. Unafaa kuwa kiongozi kama wanaume vile vile wanavyokuwa viongozi. Kama vile Mheshimiwa Samia Suluhu, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, vile vile anaweza kuteuliwa katika ngazi yoyote kama Mheshimiwa Jokate. Umenielewa? Kwa hiyo tusife moyo, tupambane wanawake.
Sawa sawa.
Tujitume, tusikubali kuwa wanyonge katika hii jamii. Lakini vile vile pia mwanamke ana haki ya kutoa maamuzi katika familia na kwenye ngazi ya jamii. Anaweza akashauri chochote kile. Sio kwa sababu uwe mwanamke ndio legelege. Tujiamini na kujikubali wanawake. Basi kina mama wenzangu, nimefurahi kukutana na nyinyi, ila kwa leo naomba niishie hapa. Kwa sababu nimekuja kwenye darasa la mwalimu mwenzangu Malkia, naomba nimwachie kila kitu endelee yeye, alafu mimi siku nyingine tutaendelea zaidi. Nawapenda sana.
Na sisi tunakupenda.
Bila shaka mtakuwa mmefurahi sana.
Sana.
Sasa furaha zenu tuzirudishe katika somo letu la leo. Leo tunazungumzia swala la biashara. Watu wengi sana wamekuwa wanatafuta pesa ili wafanye biashara kabla hawajawaza nini cha kufanya au biashara gani wafanye. Twende moja kwa moja. Inatakiwa kwanza tujiulize biashara ni nini? Kuna yote ambaye anaweza kujaribu kujibu kwamba biashara ni nini?
Biashara unaweza ukafuga kuku wa mayai na ukachukua yale mayai ukaenda ukauza ukapata pesa ikakusaidia katika mahitaji yako ya nyumbani na mambo mengine.
Sawa sawa, umejaribu. Mwingine?
Biashara kwa ninavyotambua mimi ni kama kuuza mboga mboga au majani ya chai na maembe pia.
Vizuri sana. Mwingine anayetaka kujaribu?
Biashara ni mchakato wa kutafuta pesa, na pia unaweza ukafanya biashara ya vitu au kukodisha vile vile.
Safi sana. Kwa hiyo mimi naomba niende moja kwa moja katika jibu letu. Biashara ni ile hali ya kubadilishana pesa na bidhaa. Ina maana kwamba kama yule anauza maembe, mimi nina pesa, naenda pale kununua yale maembe kwa bei ya chini kabisa. Ninavyokuja huku mimi ninauza kwa bei ya juu kidogo ili niweze kupata mtaji wangu niliotoa na faida. Kwa hiyo biashara ni ule mchakato wa kubadilishana fedha na bidhaa. Hiyo ndio maana ya biashara.
Vile vile watu wengi wamekuwa kama nilivyosema mwanzo, unaanza kupata pesa, ukishika pesa ndo unaanza kusema si mimi niende nikauze mafuta, nini nikauze nini? Hapana. Kabla hujaanza kufanya hii biashara, lazima kuna hatua za kuanza. Hatua ya kwanza kabisa, lazima ujue biashara unayotaka kuifanya unaipata wapi. Hatua ya pili, itakuingizia faida kiasi gani? Na hatua nyingine, usafiri utatumia kiasi gani? Na pia katika hiyo hiyo biashara lazima ufate utaratibu wa kuisajili ili uweze kutanua soko lako kwa urahisi, kwa sababu ukisajili biashara yako unakuwa na uhuru wa kufanya biashara yako popote pale. Na katika hii usajili kuna faida yake. Faida ya usajili ni kwamba serikali inakutambua kwamba wewe unalipa kodi. La pili, kuna taasisi mbalimbali wanaweza wakakupa mkopo, ukizingatia benki na taasisi ndogo ndogo zinazotoa mikopo. Ukishagundua hivyo, unakuja hatua nyingine. Je, umeikubali hiyo biashara? Je, unaipenda hiyo biashara? Kweli unayo kutoka moyoni? Baada ya kujifikiria hivyo na ukajikubali wewe mwenyewe, ndipo inatakiwa uanze kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo kabla ya yote, biashara lazima uipende.
Safi sana. Unaweza ukajisajili biashara ikiwa ndogo kweli?
Hapana mama, biashara yoyote unao uwezo wa kuisajili, hata ikiwa ndogo unaruhusiwa kusajili.
Sasa mimi biashara yangu ndogo, nitaweza kulipa kodi kweli?
Ndiyo, unao uwezo wa kulipa kodi kwa sababu mamlaka ya mapato inamwangalia yule mteja wake kwa kila hatua. Kama biashara yako ndogo, ina maana makato yako nayo yatakuwa madogo. Kwa hiyo inategemea biashara yako ikoje, ndio hapo utakapokatwa. Ndio.
Nitajisajili.
Wakina mama inatakiwa tuamke, tusajili biashara zetu, tuweze kupata mikopo katika sekta mbalimbali.
Jamani, tuamkeni wanawake wenzangu.
Sahau kuhusu utawala wa Adamu ndani ya Eden. Sahau kuhusu uwepo wa manabii tu wa kiume kwenye religion. Sahau kuhusu katazo la kuto kupaza sauti kama nyie ni women. Sahau kuhusu chanzo cha damu kula tunda ndani ya Eden. And this is the beginning of the new history. The old one was fake. Haukuwa mchafu hapo zamani, ulichafuliwa na jirani aliyeutamani utawala wa milele, akakuvisha sura ya ushetani, ukabaki nyuma ili yeye asonge mbele. Sishangai kuona mgonjwa unaugua, dawa uliopewa haikuwa dawa bali sumu ya kukuua. Ulipo sasa ndipo alipotaka ufike, sipo ulipotaka ufike. Alikupamba kama mwali na akakuvisha na gauni la bluu. Kabla ya money to money, the first fight was you. Mungu alipanda mbegu ya uongozi ndani yako. Husda za jirani kuzuia maji yasije kwenye shamba lako. Demokrasi ni gharama, leadership ni karama. Usishangae mtoto akiumia wa kwanza kumwita mama. Mama, ondoa fikra za kuwezeshwa ndio uweze. Ukijiwezesha unaweza. Simba jike ndio mwindaji, kwa hiyo anaweza kuishi bila nguvu za mwanaume.